Ujue kabisa yani hapa dunia hii imeharibika. Alafu ndani ya hii dunia mwanangu unakuta yani mtu huyu anaweza akaamua wewe uishi au usiishi.
Mmoja. Si Mungu peke yake.
Achana na Mungu. Yaani hapa hapa tunavyoishi kuna binadamu mmoja tu anaamua bwana oya. Yaani wewe akisema bwana sasa hivi Kevo asiishi, na kweli hiyo hauishi.
Du.
Yaani unapotea, unapotea.
Bwana.
Hey!
Invisible jamaa au ndo inakuwaje?
Ala, sio invisible. Oya, kuna watu wana power, alafu kuna watu wana uwezo wa ajabu.
Du.
Sijui umenielewa? Ah. Yaani ukikaa hivi wewe mwenyewe ukisikiliza tu matukio yao, wewe mwenyewe unasema
Noma.
hii noma.
Du.
Hii no? Hii noma.
Noma.
Ndo kama hiyo story ya Mwakabii. Kama unasikia Mwakabii.
Ah, yani huyo ndo huyo mmoja huyo unaosema yeye ndo huyo anaitwa Mwaka B.
Ah, yaani huyo Mwakabii huyo ni mtu mmoja.
Mtu mmoja ndo jina lake hiyo.
Huyo mtu mmoja, huyo hatari mwanangu. Huyo anaitwa Mwaka B.
B.
Yaani mwaka kama unaofuata.
Du. Kwa mwaka A kaumaliza, sasa hivi kaenda mwaka B.
Yaani anakuja Mwaka B.
Akitoka mwaka B anaenda mwaka C.
Mwaka C.
Ah, huyo kweli noma huyo mwanangu.
Kwamba huyo kila mwaka lazima afanye matukio ya kutosha, afu damu nyingi.
Bwana eh.
Unajua?
Ah!
Damu nyingi. Wewe unamjua, wewe unamsikia.
Huwa kama movie hiyo.
Ah. Wewe
Midamu kabisa, midamu yani ile vile za watu yani.
Ugo unaambia aliingia nyumba ya tajiri mmoja, tajiri alimtukana. Alikuwa anapita na gari lake, Mwakabii anatembea.
Ah, bwana. Eh.
Jamaa akapita hivi mwangu sikamtemea mate.
Da.
Kumtemea mate yule mchizi alichofanya, kaenda pale.
Mm.
Kaanza kwanza kachinja mbwa nje. Mbwa alikuwa anambwekea bwekea.
Mm.
Kakamata kachinja hivi kichwa kaeka pembeni.
Kachinje.
Katoka hapo kamfuata mlinzi kamchinja kichwa kaeka pembeni.
Eh, bwana eh.
Alafu akichinja anaondoka na vichwa.
Ah. Ah, huyo mnyama huyo mwanangu huyo.
Unaambiwa familia nzima mwanangu kaiteketeza, kapiga piga panga vibaya mno.
Ah. Ah, ya. Yaani kama machete ile.
So
Yaani unaona live kabisa.
unamjua unamsikia.
Sio movie, yaani unaona live.
Yaani unaona live hivi kabisa.
Da, huyo jamaa kweli haogopi yani mshikaji yani.
Alafu ule pale hamna, alafu ule pale wanavyosema anatumia hata na nguvu za asili.
Da.
Kwa sababu ashawahi kupigana na kijiji.
Ah. Kijiji kizima.
Kijiji hivi kinamfuata.
Ah, hicho alipiga donieni tu kwenye movie mwanangu. Mtu live kapiga kijiji kizima.
Unajua kijiji kizima unavyojua wewe, wananchi wanakusanyikana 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 wakamkimbiza.
Ah, bwana huyo noma huyo noma huyo. Eh. Mm.
Yeye kaenda katulia hivi. Yeye waga anatembea na mapanga yake hayo amekaa nayo hivi.
Mawili machete.
Oya, watu walikatwa mikono, watu walikatwa vichwa.
Nifuateni. Da ya. Watu wamekuwa kama vesti zile. Mtu unakatwa kawoshi. Dai bwana, huyo noma mwanangu, huyo noma.
Soma siara.
Huyo ukikutana naye sana na kuumiza wewe mwanangu.
Huwa lazima akuumize.
Ndio anaitwa nani?
Huwa anamuita Mwaka B.
Ah!
Hatari, wewe hujawahi kulisikia hilo jina?
Ah, sijakulisikia hilo mwanangu.
Ah. Basi anazungumziwa sana.
Kumbe ndo mnyama namna hiyo mwanangu, anatisha eh?
Yaani huyo mtu
Na sura yake ukiona inatisha au wa kawaida? Wa kawaida.
yaani wewe unavyoambiwa kwamba yaani wewe mwenyewe ukimuona ujue umekufa.
Eh. Ah.
Yaani wenyewe anavyokuambia wewe Mwaka B, ukisema muone hivi wewe mwenyewe umekufa.
Bwana eh.
Yaani kwamba yeye anatokea kwa watu wake tu, watu wa kuwasomea kesi.
Ah, mimi basi mwanangu kama vipi hapo mwanangu hapo mwenyewe mida bwana, nimeshaanza kuogopa bwana. Kama vipi mida mwanangu tutasomana hata mida. Akai huku.
Sasa anakaaje huku? Angekaa huko ungekuwa umemwona.
Ah!
Anakaaje huku? Huwa hakai huku.
Huyo ana roho mbaya huyo mafia.
Huwa ana roho mbaya.
Yaani huyo kama nani mapicha ya Kijapani tunasema Yakuza. Huyo Yakuza huyo mwanangu.
Unaona?
Poa vipi?
Eh, oa kama kaa
Kama kaka.
Sana.
buda.
Kama ile ile au sio?
Huyo Yakuza mwanangu. Oa kuna jamaa huyo mwanangu. Ya, kama Yakuza ni kama movie ya Kijapani anapiga panga huyo unasikia mwanangu.
Ah.
Eh, mwanangu ndo ananipa story.
Huwa hawezi kumjua. Huyo hawezi kumjua.
Nchi gani? Movie ya nchi gani?
Ah, sio movie, yani mimi nimekuchukulia mfano wa movie.
Ah.
Ila jamaa yeye si ndio yupo uraiani, si ndio?
Huyo yupo maeneo ya huku juu juu.
Eh, anasema huyo mwanangu amewakata watu mikono mwanangu fist.
Kimya kimya. Mimi si nilipita nikasikiliza watu
Ah.
Eh, mwanangu damu kibao.
wanamtaja taja sana.
Wa mchizi kanadisia mpaka naogopa mwanangu, yani naona da.
Alipagawa.
Ah, anasema sijui yani mwenyewe tu sijui ana roho mbaya sijui.
Chezo.
Ah, hivi anaitwa nani vile ulisema anaitwa nani? Anaitwa nani? Ah, nani hapa nimesahau jina lake.
Wewe mkumbuke
Ina mwishoni B sijui. Ah. Ehe.
Mwaka B.
Mwakabii anaitwa Mwakabii, nasikia anapiga panga vibaya mno mwanangu. Mafia huyo. Yaani kachizika. Huyo jamaa atakuwa hana akili vizuri.
Mwakabii.
Yaani usiombe kutana naye atakuumiza.
Mwakabii.
Yaani usiombe kutana naye
Ah,
Huo
mwanangu atakuumiza.
yupo Bongo hapa.
huyo hatari mwana. Yaani wewe ukimuona
Si ndio?
Eh.
ujue umekufa.
Ah.
Nakwambia kabisa. Wengi wanaomuona ule mchizi, wengi hawapo duniani.
Ah, mwanangu mimi mpaka naogopa mwanangu. Da. Da, mimi mwanangu mpaka naogopa ni.
Yaani wengi wanaomuona jamaa hawapo duniani.
Mi labda kwa hivyo mi sikatai kuwepo mtu wa
Hmm?
Ah, huyo noma.
design hiyo, kuwepo mtu wa design hiyo mi sikatai.
Mm.
Kwa sababu gani? Kama nyewe mnaona kwamba huyo mtu noma, huyo noma ana noma mwenzie.
Ana noma mwenzie ndio. Huyo si ndio Mwakabii?
Yaani mtu noma, ana noma mwenzie. Shansoma.
Yaani Mwakabii hajapata mtu wa kumfunika kwa huyu jinsi alivyohadisi.
Ah, sasa anapataje?
Huyo Mwakabii, yaani huyo ni noma.
Wewe unamjua huyo ana roho mbaya.
Kwa mtu wa kumfunika hajatokea.
Huyo hata apelekwe ulingoni. Unamjua,
Mwakabii.
Huyo unamjua?
unamsikia.
Mwakabii.
Yeah.
Yaani wewe hata apelekwe ulingoni.
Ay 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 ay.
Huyo Tyson ainginda.
Huyo noma, huyo noma mwanangu.
Huyo. Ah,
Huyo noma.
So huyu
huyo mimi namjua.
sio
Una.
Sasa huyu nani kabisa huyo si huyo anaonekana si sio doctor huyo.
huyu anaitwa Mwakabii kwa ninavyojua mimi. Umeona huyu mshikaji?
Yupi? Hebu lete.
Huyu mshikaji ni dokta ujue.
Ngoja shombe shombe huyo daktari huyo. Si mavazi yake ya udaktari.
Huyu dokta huyu, sawa. Anakaa kimya kimya. Unaelewa vizuri.
Ah.
Pale pale kimya kimya uwanjani pale.
Kimya kimya kimya.
Ukifika pale kimya kimya uwanjani kama unaelekea kwa Mama Abduli ndio pale anapokaa Mwakabii.
Ah.
Unasoma vizuri.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana nikasema sijakataa.
Eh.
Labda huyu kakopi jina la mtu. Na ndio maana nimeonyesha picha ili mradi mjue kwamba Mwakabii ninayemzungumzia ndio huyu.
Ah.
Kama Mwakabii wa kimya kimya ndio huyu.
Huyo ndio huyo anakata watu mikono, ndio huyo.
Sasa ndio tumuulize huyu ndio huyu.
Ndio huyo, eti ndio huyo. Ndio anakata watu mikono.
Huyu ndo Mwakabii wa kimya kimya ndo huyu hapa. Umeona? Huyu mimi mwanangu ni dokta. Ushanielewa?
Huyu daktari wa nini?
Huyu daktari wa mifugo. Sawa.
Ah.
Anachoma choma sindano tu kuku, sijui nani, nani wote anachoma choma sindano, mbwa, sijui mbuzi.
Ah, wanyama wanyama.
Ushanielewa? Ndo kazi yake.
We Mwakabii wako yuko wapi?
Mwakabii wako ndo huyu au sio huyu?
Ndio huyo.
Au huyu kamwiga kwenye movie unayomuongelea wewe?
Bwana si useme sasa, mbona kwa kama
Ah.
Ndo huyu.
anatisha nkupe ndio huyo.
Ah,
Kwa sababu mimi kaniambia anapiga panga vibaya.
yani nini?
Sasa kama ndio huyo hapo unasema daktari wa mifugo, hapo unanichanganya uje wewe.
Kama ndo huyu sio. Kama ndo huyu sio.
Ndio huyo.
Kama Mwakabii wa kimya kimya sio.
Ah, huyo yupo kimya kimya.
Kimya kimya.
Mimi ndo nilipomsikia hapo.
Ulisikia story?
Eh?
Sasa huyu ndo Mwakabii mwenyewe.
Umesikia?
Umeona huyu?
Ko.
Huyu ndo Mwakabii. Huyu mshikaji ndo anaitwa Mwakabii. Ushanielewa vizuri.
Kumbe mwanangu wewe hapo unaweza, hebu ngoja kwanza. Huyu mwanangu mnyeusi wewe. Wewe kumbe ganzi. Yaani unaweza kumwaminisha mtu akaogopa akakimbia hadi mtaa. Kumbe Mwakabii mwenyewe anachoma sindano mbwa sio.
Dokta wa mifugo.
Ah,
Dokta wa mifugo
Ah.
ah mwanangu wewe mshamba.
Mwakabii.
Kwa wale waliosema damu damu zimemwagika ilikuwa kuhusu mifugo
Sasa kumbe yeye anachoma choma tu sindano sindano, mifugo sijui mbuzi, ng'ombe, basi.
Yaani ukiongea ongelea upande wa kule, ukiongelea upande wa huku na kung'oa meno. Na kupiga bonge la gumi na kung'oa meno.
Wewe mwanangu wewe, yani wewe muongo kishenzi askari wangu.
Ushamba huo.
au umesikia umeona Mwakabii, inaweza ikawa.
Wewe baridi mwanangu, wewe endelea nayo, usije kang'oa meno.
Mimi hawezi kuniambia kitu chochote.